Tuangalie matumizi mazuri ya ish. Ish inatumika wapi? So matumizi ya kwanza tunaitumia ish kwenye muda, na ish tukitumia kwenye muda inakuwa na maana ya kukaribia, yani huo muda unakaribia. Kwa mfano two-ish manake ni inakaribia saa 8. So mfano wa sentence labda unaweza kusema "I'll see you there at two-ish", manake nitakuona karibia saa 8 au saa 8 kasoro tunaweza kusema. So tukitumia ish kwenye muda manake huo muda unakaribia, haujafika kamili. Hata kwenye umri pia inakuwa ni huo umri unakaribia. Kwa mfano, I don't know how old she is, 40-ish I think, naelewa. So sijui umri wake, lakini nadhani anakaribia miaka 40. So ish tukiongeza mbele ya umri, huo umri unakuwa unakaribia na sio labda umefika au umevuka. Sawa sawa. Lakini ish tukitumia kwenye rangi inakuwa na maana ya kidogo au kwa mbali, right? Kinda. Kwa mfano brown itakuwa brownish. My coat is the brownish one over there. Tukitumia ish kwenye urefu, kwenye height, inakuwa na maana ya sana. Kwa mfano mrefu sana anakuwa tallish, right? Kwa mfano Mtumba is tallish, longish brown hair. Huo ni mfano tu. So hiyo ni ish tukitumia kwenye height, kwenye urefu. Sawa sawa. Matumizi mengine ya ish, tunatumia ish kumaanisha kidogo, right? Kwa mfano, did you like the movie? Una ish, right? So ish inamaanisha kwamba kidogo. Sawa sawa. Bila shaka umeelewa vizuri. Mimi naitwa Mtumba, karibu.